Kati ya wanawake ambao ni wajasiriamali naweza nikawaita kwamba ni malkia wa nguvu, ambao pia ni mfano wa kuigwa na wanawake wengine, lakini pia kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba ni mfano wa kuigwa na jamii nzima. Ni mwanadada ambaye tupo naye leo hii hapa, ambaye ni mjasiriamali mkubwa sana hapa Tanzania, ambaye pia anajishughulisha na mambo mengi sana. Ukimwangalia hivi umri wake ni mdogo sana, japokuwa umri wake ni kubwa, lakini huwezi kuamini anafanya ni mambo makubwa zaidi hata ya mwili wake na umri wake. Leo hii hapa tutakuja kumwangalia dada Sofia Mchele Bomba ambaye tupo hapa nyumbani kwake Mikocheni, ambaye nimemtembelea aweze kutupa mawili matatu. Dada Sofia, mimi nakuangalia kwa jicho la tatu sana hivi.
Ndiyo. Na
Unaonekana ni mtu mchakarikaji sana, tofauti na wengine wanavyodhani labda.
si unajua katika maisha lazima mwanamke unayejitambua ujitume kidogo na ujiongeze mwenyewe katika hii dunia.
Katika shughuli zako za ujasiriamali, ni changamoto gani labda unakutana nazo ambazo zinakufanya mpaka wewe mwenyewe kuna kipindi unahisi kwamba na hapa nakata tamaa? Ni changamoto gani?
Changamoto za wajasiriamali sie ni nyingi sana. Unaweza ukapata changamoto kubwa sana mpaka wewe mwenyewe ukasikitika ukatamani kuacha kazi, lakini bado ukawa unajituma. Ya kwanza unaweza labda mteja akakwambia nahitaji kitu fulani, ukawa na moyo wa kupeleka kile kitu, unafika pale mteja anakwambia mimi sikuhitaji tena, nishapata sehemu nyingine. Au mwingine anakwambia bwana, mimi nitakupa pesa muda fulani, unafika pale anakwambia mimi kwa sasa hivi sina pesa. Kwa hiyo changamoto za wajasiriamali ni nyingi sana ambazo tunakutana nazo katika hizi kazi.
Ushawahi kukutana na changamoto aina gani kubwa sana ambayo ni kipingamizi kwako?
Changamoto ambayo nilikutana nayo kubwa sana ni pale sasa nilikuwa nishafanya biashara ile kubwa kabisa, alafu nafika pale mtu ananiambia dada Sofia, ile milioni 1 sina tena, ambayo nilitamani hata kulia. Ni changamoto kubwa nyingi ambazo nakutana nazo.
Wanasema kwamba wanawake wachakarikaji kama nyinyi hapo, wanasema ni ngumu sana kuishi na wanaume. Hili wewe kwako unalizungumziaje?
Kuto kuishi na mwanaume mwanamke ni tabia yake yeye mwenyewe, kwa sababu unaweza ukasema labda mwanamke ana tabia mbaya, lakini mwanaume pia akawa na kasoro zake. Kwa hiyo inatokana na tabia ya mtu kwa mtu. Kama dada Sofia Mchele Bomba, mimi siwezi kusema kwamba siishi na mwanaume au sina mwanaume, huo ni uongo.
Tukiachana na mchele bomba, kitu gani zaidi unakifanya ambacho kinakuingizia pesa?
Dada Sofia Mchele Bomba, tukiachana na Mchele Bomba, dada Sofia ana biashara nyingi. Dada Sofia anauza nguo za wanaume, dada Sofia anauza nguo za watoto, dada Sofia anauza vile vijora vya Mombasa, dada Sofia Mchele Bomba anauza simu, kuanzia simu zote, iPhone, simu zozote. Kwa hiyo mbali na hapo, dada Sofia ni mchakakaji na ajituma kama mwanamke. Kwa hiyo ni vitu vyangu ambavyo nimeviweka vinaniingizia pesa, kwa sababu siwezi kusema tu mimi nauza mchele. Mchele kesho mtu atataka hataki kula, utafanya nini? Lazima uangalie na kitu kingine kikubwa. Usiibe, usinyang'anye, usidhulumu. Fanya kile kitu ambacho kina haki na Mwenyezi Mungu anajua kwamba unakifanyia kile kitu cha haki.
Hapa juzi kati tulisikia huko nje nchi za wenzetu huko umekwea pipa. Vipi siri ya kule, kuna nini ambacho unakuwa unafuata?
Kwa kule mimi nafuata vitu vingi. Kwa mfano nitatoka hapa nitaenda Omani. Omani nitafata perfume, nitafata mabaibui, nitafata yani vitu vile ambavyo uwezo wangu unaendana na urahisi. Labda nitasema naenda China, China nitafata mikoba, nitafata nguo za watoto. Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo najituma kutokana na sijawa mkubwa hivyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini ipo siku na mimi nitakuwa kama Hamisa, na mimi napewa kile kibendera kwamba huyu mwanamke anajituma.
Ya, sasa watazamaji wa Sheko TV lakini pia na ambao wanatuangalia sasa hivi, yani bidhaa zako ama huduma yako inawafikiaje sasa wakihitaji kama ni mchele, wakihitaji simu, wakihitaji kitu ambacho wewe unakuwa unakifuata?
Dada Sofia ana masupplier. Ukihitaji kitu kwa Sofia Mchele Bomba, kuna gari zangu husika ambazo zinatembeza vile vitu, lakini pia ukinihitaji mwenyewe nina namba zangu za simu ambazo muda wote zitakuwa zinapatikana. Lakini pia kuna maduka yetu ambayo sitoyasema kwa sasa hivi, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza dada Sofia Mchele Bomba atakuwa na maduka yake ambayo yatakuwa tayari yana nembo ya Sofia Mchele Bomba, na nitaajiri watu kwa japokuwa sio wengi, lakini kutakuwa na ajira ya watu wachache.
Watu wengi wanafanya biashara za mchele, watu wengi wanafanya biashara za simu na biashara nyingine ambazo wewe unazifanya, lakini wewe umepasua sana anga katika kuwafikia watu hata wakubwa. Una siri hii, siri gani ambayo unaitumia kuwafikia mpaka viongozi wa serikali, wasanii wakubwa, kuwafikishia huduma yako?
Yaani unajua kila kitu katika maisha ni nafsi na roho. Unajua unapokuwa na roho nzuri ama tabia nzuri, basi Mwenyezi Mungu pia anakupa, kwa sababu anaona huyu nikimpa atamsaidia na yule, atampa na yule na atampa na mwingine. Nimetokea kwenye shida, kwa hiyo vitu vingine ni roho yangu. Naweza nikakaa hivi, mheshimiwa kanambia, hebu njoo niletee mchele, hebu fanya hivi, naomba nionane na, ni kutokana tu na upendo wa Mwenyezi Mungu.
Kiongozi gani ambaye ushampelekea mchele bomba akauonja na akausifia, ama msanii ama kiongozi wa siasa yote yule ambaye ni mtu mkubwa?
Wasanii ni wengi sana, ni wengi sana naongea nao, hata wengine nitashindwa kuwataja. Lakini kiongozi pia kuna baadhi ya viongozi kama babangu Mwakyembe, yani wengi unaweza ukapata tu bahati, hebu niletee. Sio viongozi tu wa serikali, hata wengine wa Yanga wengi wananishirikisha, Dada Sofia vipi, uko wapi na nini. Kwa hiyo ni wengi, ni ile tu riski. Mimi nashukuru nikipigiwa simu, hebu njoo lete hiki, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni wengi sana. Mimi ni Yanga, Yanga damu.
Unajisikiaje kuwa Yanga?
Najisikia amani kwa sababu ni timu yangu ambayo naipenda, yani hata siwezi kuiacha.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Yanga ndo imenikuza, kwa hiyo sijawahi kufikiria, yani ni timu yangu ambayo hata ukinielezea ni kwa nini, unajua hata wanamuziki, mimi labda pengine ni shabiki wa Diamond, siwezi kujielezea kwa nini nampenda Diamond. Nampenda kwa sababu nina hobi ya Diamond. Kwa nini nisimpende Alikiba au nisimpende mtu wote? Unanielewa? Au naweza nikawa nampenda Alikiba lakini nisimpende Mondi au nisimpende Harmonize. Ni ushabiki tu ule kwamba mimi bwana, mimi naona Alikiba ndo akiimba ananikosha, au mimi naona Mondi ndo akiimba ananikosha.
Unawaambia nini wanawake wengine ambao wamejibweteka tu hawezi kujituma, labda wamekaa majumbani wanategemea tu vitu ambavyo sio ambavyo vya halali kwao, unawaambia nini?
Mimi kwanza nawapa pole kwa sababu kuna wasichana ambao mimi nakutana nao mpaka saa nyingine naweza nikainama hivi nikalia. Jitume ili upate ile riziki ya mshahara, usijitume ili upate maradhi. Kwa hiyo kwa wale wenye tamaa za pesa, fanya kazi yako nzuri tu, rizika na kile, hata kama unalipwa 50,000, 20,000, kwa sababu unaweza ukasema mimi nataka kingi, lakini ukaondoka na gurudumu la maradhi. Ukawa ile pesa yako sasa ulikuwa unaipata 40,000, leo hii huwezi kuipata tena, unawapa zile jukumu wazazi. Kwa hiyo mimi nachowashauri wanawake ni kutulia. Umeona pana kufaa, jitume. Wanawake wengi wanauza karanga, wengine wanauza vitumbua, wengine wanauza chapati, wanajenga. Kwa hiyo jitume na usiseme tu mimi mume wangu ataleta. Kwani yeye mumeo kaidiana na Mungu?
Pata bahati ya kukutana na Rais Mheshimiwa.
Yani mimi nikipata bahati ya kukutana na babangu John Pombe Magufuli, naamini babangu kila siku anaongea kila kitu ni kujituma, na anasi watu wengi kwamba tufanye kazi, asiyofanya kazi na asile. Ni kweli anachokiongea, kwa sababu hata baba yetu anavyotuambia vile, sio kwamba akasema kaibe ndo jitume. Hapana, fanya kazi ambayo utakuwa umechukua 5,000 yako, lakini ile kazi itakuingizia 1,000 yako na unaipata kwa halali. Utafutwi na polisi, utafutwi na nani, huna shida barabarani unapowaona watu. Kwa hiyo baba mwenyewe anasema tujitume, na kweli kama nitakutana naye, kwanza cha kwanza nitampa ule mchele, namwambia baba, mimi mwanao hichi ndo ninachokifanya, naomba leo uionje. Hata ile shati naambia baba, leo nimekuletea shati kutoka sehemu fulani. Ni jukumu la mwanao, kwa sababu siwezi kusema kwa baba naweza nikapeleka kitu, sina uwezo wa kumpa baba kitu chochote kikubwa ambacho akaona huyu kanipa kitu kikubwa, kwa sababu yeye ndo anayeniongoza mimi.
Sawa. Na katika tasnia hii hapa ya sanaa, especially katika Bongo Movie, tunazungumzia tamthilia ya tumeondokewa na mzee wetu Mohamed Funga Funga almaarufu kama Jengua. We unamzungumziaje mzee Jengua katika uhai wake? Labda
Kwa kweli kwa yani huu msiba ambao umenipata babangu Mzee Jengua, mimi kama Sofia Mchele Bomba nimeumia sana. Kwa sababu kwanza licha tu ya Bongo Movie, Mzee Jengua pia alikuwa ni timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo nilipopata ule msiba jana, sikuwa tena na amani ndani ya nafsi. Nikasema da, kweli duniani tunapita. Unajua katika dunia lazima ujue tunapita. Jengua akafanya vitu vingi vikubwa, Jengua akazungumzia Yanga, ni shabiki wa Yanga mkubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilivyovipata hata mimi nilipatwa na mshtuko kuhusu babangu Jengua.
unahisi kaacha pengo gani katika sanaa ya filamu ya Hii ya Bongo na nje?
Jengua kaacha pengo kubwa sana. Jengua alikuwa ni mwigizaji mzuri sana. Unajua mtu usimpe pongezi kwa sababu amekufa. Mpe pongezi hata pale unapokuwa unamuona. Mimi ni shabiki wa Jengua kuanzia Bongo Movie, mimi bado mdogo mdogo namwangalia mzee Jengua. Kwa kweli kwa uigizaji hakuna mtu labda atakayekuja kutokea kama Jengua, kwa sababu Jengua alikuwa akishika nafasi, kaishika nafasi. Kwa hiyo Jengua alikuwa ni mtu mkubwa katika sanaa yetu ya Bongo Movie, na alikuwa ananyenyua vijana na alikuwa na usia mzuri, sio kwa nini hata kwa Bongo Movie anaweza kaongea kitu lakini kile kitu kikawa na point kwa Bongo Movie nzima.
Huyu hapa ndio alikuwa ni Sophia Mchele Bomba. Bwana, nafikiri unashasikia kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa. Yaani mtu ambaye ukimwangalia kirahisi rahisi huwezi kuamini kwamba ni mtu ambaye anajituma, lakini ndio hivyo anafanya hustling za uhakika kabisa. Mimi hapa naitwa Papa Ramsey aka Mwanaume wa Tanga kutoka Sheko TV. Kuna neno hapo chini liguse limeandikwa subscribe, utakuwa umekuwa mwanachama bora kabisa ama mwanafamilia ambaye utakuwa unazipata zile habari zetu ambazo tunaziweka kila siku, updates, games, sports pale Sheko TV. Instagram tunatumia Sheko TV, Facebook tuna page yetu pale ya Sheko TV, lakini pia pale YouTube unaingia unaandika Sheko TV, ama kwenye link yetu ambayo tunaweka kwenye bio pale Instagram kwenye page yangu maalum, unaweza kaingia pale ukapata habari zetu. Bana, dada Sophia Mchele Bomba, unakupataje?
Mimi bwana ananipata kwa namba zangu za simu ambazo ni 0768 530, unaacha alama kidogo unaenda 500, lakini namba yangu ya Airtel ni 07 85 24 16 25. Kwa hiyo mimi nawapenda Watanzania wote, karibuni sana wateja wote, uwe mnyonge, uwe una hela, usiwe nacho, kila kitu ni zile jitihada, kila kitu ni maongezi. Kwa hiyo mimi nawapenda, karibuni mniungishe Sophia Mchele Bomba kunisaidia mimi na mimi ndo kuwasaidia nyinyi. Kwa hiyo na mimi naamini nitakuwa na siku kubwa ya kuwasaidia watu wote ambao hawatojiweza, na hicho kitu kiko kwenye ndoto zangu, kikubwa ni uzima tu.
Kutoka hapa nyumbani kwa dada Sophia Mchele Bomba, hii hapa ndio Sheko TV number 1 online channel ambayo inasumbua sana hapa mjini. Bwana, ukitaka mambo mazuri njoo hapa Sheko TV Online. Mimi hapa ni Papa Ramsey aka mwanaume wa Tanga. Nilikuwa na mwanamke wa mjini hapa, mwenye mji wake hapa, ambaye mji anaotikisa vizuri kabisa. Usikose kutuangalia wakati mwingine.